Kibenge TV.
TV ndio TV unaitazama muda huu mpenzi mtazamaji. London Mshalango Israel ndo langu jina mimi, ambaye kwa siku ya leo kama mnionavyo hapa na mtu ambaye labda kwa upande wangu huu hayuko sana mgeni kwenu na huku labda ndo mgeni, ila kwa siku ya leo mtakwenda kujua tena mengi zaidi kutoka kwa Mwami Wembasi. Mzee, karibu. Hujambo?
Ya, jambo sana.
Kwa siku ya leo tena tumekwenda kukupokea kunako Kibenge TV katika ile hali ya kuweza kuzungumzia labda ukosefu au upungufu wa usalama unaozidi kujiri huku na kule katika nyanja za juu za tarafa yetu ya Uvira, hususan huko kwetu Ufuliru kule. Labda watu wanazidi kujiuliza maswali katika zile kisa kipi kimesababisha mpaka hali hii kufikia katika kiwango hichi. Kwa upande wako sijui unaweza kuwa na lolote la kuweza kuongelea kuhusiana na hili swala.
Kwa kweli bwana journaliste, mimi ni ambassadeur de la paix Madar Mwami Wembasi ambao tuna coordonner ma activité ya kusema kuhamakia watu ambao wanaleta usalama mdogo katika nchi yetu ya Kongo. Ndio maana unaona watu wote wamegonda kwa siku moja, sababu ni huzuni sana nchi kama Kongo, nchi jirani hususan Burundi au Rwanda walete usalama mdogo kwa raia ya nchi ya Kongo. Ni huzuni sana bwana journalist.
Na yasemekana kuwa jeshi lililoingia kutoka Burundi limekuja kuwasaka waasi ili mradi kuweza kupambana nao hatimaye kuweza kuwafukuza na kuwarudisha nyumbani kwao.
Bwana journaliste, wakati wewe mzazi hauna sheria kwenye nchi yako, lazima kila watu watachezea nyumbani kwako, hata chumbani kwako kuna wengine watachezea kwenye chumba chako, sababu we mwenye nyumba hauna sheria. Na ndio maana umeona Burundi wameingia kuja kutafuta waasi wao ambao wanaitwa wa Red Tabara. Wale wa Red Tabara ni waasi wa Burundi, lakini kwa kuingia kwenye nchi yetu ya Kongo hawakutokea Burundi, walitokea Rwanda. Hapo Rwanda ndipo wametokea bwana journalist. Na wakati walitoka Rwanda, nani alikwenda kuwaleta? Ni wengine wenye Rwanda wa asili ya Kitusi kama wale wa Nyamsaraba, sababu ule Gumino Twirwaneho Androide ni mouvement terroriste ya Watusi Wanyarwanda wanaozungumza Kinyarwanda sawasawa na Wanyarwanda wa Rwanda, na ule Red Tabara ni Mutusi wa asili ya Kitusi wa Burundi, ni Murundi Mutusi, bote ni banilotike kwa huyo Nyamsaraba ndio alikwenda kuleta ile wale waasi wa Burundi kutoka Rwanda na kuwapeleka kwenye nyaza za milipa ili wakuja kuyumbisha usalama ya wakaaji. Hapo tunajiuliza bwana journaliste, wale ile raia ambayo inakufa pale, ile raia ambayo inakufa pale ni raia wa Kongomani ambao wamefanya uchaguzi, wamechagua serikali ya nchi ya Kongo, wamechagua wanabunge, wamechagua president de la Republique, kusema ya kwamba waongoze nchi ili kwamba raia wafanye makazi yao ya ukulima, wachuuze, watoto wasome. Lakini cha ajabu wanachukua watoto wanawapeleka porini, wamama wanabakwa, wamama wanauliwa, mali ya wananchi inaporwa. Hapo hiyo ni huzuni sana katika nchi yetu, mahali tuko na nchi. Bwana journaliste, nikwambie wakati ulimesikia president amesouleve deux points yenye ziko capitale mu republique yetu, tukasema huyu ni rais ambaye atatuongoza. Ya kwanza alisema le peuple d'abord. Wakati tulisikia le peuple d'abord, tukasema peuple ya Kongo, huyu ni rais wa kweli ambaye ataongoza kwa usalama. Unasikia bwana journaliste? Tukasema ah, voilà, il faut mettre les hommes à la place qu'il faut. Maintenant président de la République amekubali kama raia imempatia madaraka, na ndio maana amesema raia kwanza mbele. Na ya pili akasema état de droit. Wakati alisema état de droit, bwana journaliste, tukasema voilà, wale wote wa mwizi, wale wote wa poraji, wale wote wa wavamizi, wale wote ambao wanaleta usalama mdogo katika nchi yetu, manake wale watafungwa na wataweka korokoroni. Lakini mpaka leo bwana journaliste, wale magaidi wale waasi wanaendelea kuonekana kwenye nchi yetu na wanaendelea kusumbua raia, bwana journaliste. Na ndio maana ni huzuni sana kusema ya kwamba nchi ambayo ina demokrasi na katika demokrasi kuna sheria, unasikia bwana journaliste, namna gani nchi jirani inaweza kukuya kuingia kwenye nchi yenye iko demokrasi na mule mdemokrasi mna sheria? Hakuna nchi jirani ambayo inaweza kuya kuvamia nchi jirani.
Lakini leo tumevamiwa na Rwanda na Burundi pia.
Naam.
Hatujui kama kuna mapatano kati ya gouvernement yetu ya Kongo na gouvernement ya Burundi kuingia kusaka maadui. Na kama kuna kuwa mapatano, bwana journaliste, kwa nini gouvernement ya Burundi haiwezi kufanya mission conjointe na gouvernement ya Kongo ili kwenda kuwasaka wale waasi wao, lakini wanafanya mission na wale wale waasi waliotimuka jeshi ya Kongo, wakina Nyamsaraba, wakina Sematama, wakina Makanika, wale ni waasi wamejitangaza bayana kwamba watapiga serikali na kupindua serikali na kubarikaniza nchi yetu. Kwa nini sasa gouvernement ya Burundi kama ilifanya convention na gouvernement congolais, kwa nini hawawezi kufanya mission conjointe na serikali ya nchi, wanajeshi wa nchi? Sababu wanajeshi wa nchi wao wana adage, wana slogan, wana sheria ambayo inasema ya kwamba watalinda raia na mipaka ya nchi.
Ni Kibenge TV.
Naam, mtazamaji mpenzi, bado niko na Mwami Wembasi Samadar katika kipindi cha leo. Katika zile ulivyozungumzia masuala ya waasi, hapa tuelekee kwa upande mwingine. Kuna yengine makundi ya kiasi ambayo inazidi kuyumbisha usalama, ambao ni watoto wetu wakina Kijangala. Kama ukiingia katika hilo jina Kijangala yenyewe ni Kifuliru. Sina maana kwamba kuna Wafuliru ambao pia wengine wanachangia kuweza kuyumbisha usalama mdogo. Wana waliongeleaje hilo?
Bwana journaliste, sisi kwetu kuna adage moja inasema kuku kama inalala nje ile haiko kuku tena, inapinduka kwale. Unasikia bwana journaliste?
Unamaanisha nini?
Manake kama bale bakijangala bale bakapapa babuhirwa bale habiko tena ba maimai, habako kwa manufaa ya raia, wako kwa manufaa yao wenyewe. Wale tunawashikilia ni wizi. Ni wizi, wanaiba, wanabaka, wanapora. Hawako watoto wetu wale. Wale ni wizi, wanastahili kulaaniwa na wanastahili kushutumiwa na serikali, wafungwe, hata ikibidi kuuliwa wakufe, sababu wanasumbua raia. Wao ndio wanaleta hii usalama mdogo katika nchi yetu, bwana journalist.
Naam, mpenzi mtazamaji, kwa upande mwingine kama nilivyokujuzeni kwamba tuna mtu mwingine hapa karibu yangu ambaye huyu nilitamani pia kuweza kuhojiana naye mawili matatu kwa upande wake. Sijui mzee, labda tulitamani kujua kwa majina kwa sababu watazamaji wetu labda wamekuona ila jina zako labda ndo hawajakutambua.
Asante bwana journaliste. Kwa majina naitwa James mtoto wa Milimani.
James mtoto wa Milimani, mwana wewe wa Migas.
Mwana wa Migazi.
Naam, kwa siku ya leo kwenye Kibenge TV ukitazamiwa na milioni ya watu, walitamani kujua wewe kwa upande wako umeshasikia pia fununu kwamba hawa waasi wanazidi kuyumbisha usalama huko kama madeclaration yalivyotolewa. Sijui kwa upande wako hilo linakuingiaje akilini?
Bwana journaliste, sisi kama Wakongomani tunaishi katika Kongo yetu hii, ni shamba ambayo Mungu alitupea ili tuilinde, tuichunge mzuri, tukule matunda yake. Wageni kutoka Rwanda wakakuja wakakutana, tuko huku kwenye Kongo yetu. Bahati mbaya hao wageni Watusi kutoka Rwanda wakaja, wakaanza tugeuka eti nao ni wenye nchi, lakini tuishi nao vizuri tangu wako Wanyarwanda Watusi. Juzi juzi ndio wakageuza jina Mulenge. Na Mulenge siyo jina ya Wanyamulenge. Mulenge ni mlima ya Mfuliru, mlima ya Munyindu, Mubembe, Mtwa. Sasa sisi kama Wakongomani mshangao tunao au machozi. Wanyarwanda wanatuchinja sana, tunalia. Hawachoki na kutuchinja, kuiba mali, kuchoma manyumba. Wanaendelea kuleta wageni kutoka nchi fulani, Rwanda, Burundi, kuwa wanafunzi masomoni. Tunaona tunachoka na hawa wandugu Wanyarwanda ambao walitoka Rwanda kuja Kongo, wanaendelea kutuchinja na hawachoki, wanaendelea kuleta tena wageni wa nchi Burundi, Rwanda. Na huyu mwingine Bamaimai hawa wanatumika hapa hapa mapori, nao ni wengine wizi wale wauaji. Tunaomba serikali, tunaomba jeshi letu la Kongo, government zetu ziangalie namna gani zitatumalizia hii uaji na wizi kwa hizi ngambo zote, wa kina Buhirwa, Kapapa, Kijangala na wote wa Kinyanya Msaraba, Gumino, Twirwaneho, wa ndugu bwana journalist.
Nadhani kwa serikali kwa hilo swala liligusia serikali inazidi kuwasaka, na kikubwa ni kwamba kwetu sisi kwenye raia nyinyi ambao Mnazidi kushutumu serikali kana kwamba kuna vijana wetu ambao pia wanashiriki kwa kiasi kikubwa kusababisha kuyumbisha usalama mdogo. Tumeshawataja hao waasi ambao walikwenda kusababisha. Sijui wewe kama wewe kinyume na Mwami Wembasi, kwa upande wako unavyosikia kwamba kuna vijana wanaojiunga na haya makundi ya kigaidi ili kuweza kuyumbisha usalama, wewe unaliongeleaje hilo swala kana kwamba ni watoto wetu ambao tumewazaa?
Bwana journaliste, askari yetu ya Kongo sijui iko natuwazia nini, kwa sababu hii nchi kutoka Burundi kuja kuvamia wenye nchi hapa Kongo, wako wanapita huko vilimani vya Lemera, wako wanawaona gisi wanapanda, hawasemi hata kitu kimoja. Mpaka hivi wanaingia kwenye HAUT PLATEAU, wako wanapigana na wasevile hawako wajeshi, wanaacha kwenye Red Tabara iko wanaenda kuvamia rahia yetu huko vilimani Kitoga, Rubuga, Masango, huko kote Marudefwe. Sasa tunashangaa sana kuona government zetu ziko katika plane yote mnaela basoda ya Kongo, lakini wako wanaona kisi wako wanapita sijui. Na ndio maana tunalalamika hapa wasoda au gouvernement yetu tuambie kama washaujishe Kongo yetu, watuambie sisi raia tutajishughulia si peke.
Sidhani kwamba serikali inaweza ikafanya kuuza nchi. Mzee, labda naona muda ndo hivyo, ulikuwa labda na lipi la kuweza kuwaambia watazamaji wote wanaokutazama kunako Kibenge TV kwa siku ya leo, ambapo tumekukuta hapa ukiwa ukitulia zako kwenye kijiwe hapa, lakini tumekwenda kukuhudhi. Tulitamani kusikia lolote ambalo ungeweza kuambia wakongomani ambao wanakutazama muda huu kuhusiana na haya masuala yanayoongelewa ya sijui Red Tabara, sijui kugawa nchi, sijui mara wanani Warundi wameingia, sijui kwa hiyo tuliyazungumza hapa.
Kwa kweli bwana journaliste, mambo ambayo inajadili kwenye Kongo yetu ni mambo ambayo inaleta huzuni. Inaleta huzuni ambao wakongomani ambao watanisikia walio nje ya nchi na walio ndani ya nchi, ni kusema ya kwamba ni wakati sasa utaweza kufika kutangaza vita vya kiraia, yani guerre civile. Kwa nini leo tumesikia habari fununu ambazo zinatembea kwenye mitandao na habari ya kwamba wamealika watu ili wakwende kufanya barevoir mipaka. Barevoir mipaka ya nchi. Namna gani watarevoir mipaka ya nchi? Ase watakwenda Belgique na hapo wamepanga watu ambao wataanza kusema juu ya kurevoir mipaka. Mipaka ya nchi ya Kongo inajulikana. Wasikie bwana journalist. Hapo tutatangaza guerre civile. Guerre civile itatokea sababu hatutakubali mtu yeyote ambaye ataleta njama ya kugawa nchi yetu. Maana vyote wanavyovifanya ni kwa sababu tu ya uhasama ya balkanisation ya nchi. Na ndio maana tunasema Wakongomani mlio nje ya nchi, ni wakati ya kupigania nchi, ni wakati ya kusimama tupiganie nchi ili tutumie mzalendo atumie uzalendo kwa kupigania nchi yake. Maana raia yenyewe itajikomboa. Nakumbuka adage ya mzee Laurent Desire Kabila aliyefariki paix à son âme, alisema ya kwamba peuple congolais, prenez-vous en charge. Si Laurent Désiré Kabila a dit comme ça, et là nous sommes là pour défendre notre pays, c'est notre droit. Na ndio maana tunasema ya kwamba wakongomani walio nje ya nchi na wakongomani walio ndani ya nchi, ni kusema ya kwamba nguvu zetu zinahitajika, pesa zetu zinahitajika kwa hali na mali. Maana hao Wanyarwanda wao wanasaidia Twirwaneho, sio siri, wanasaidia Gumino, sio siri, wanasaidia Android, sio siri. Na waliwahi kusema kama wako na 6 millions de dollars, na hiyo 6 millions de dollars yao itapiganisha nchi ya Kongo na kubalkanize nchi yetu. Na Apotre Gitwaza ule Munyarwanda alisema ya kwamba nchi ni yao na nchi wataipata. Akasema mulugha ya Kinyarwanda, aseme isi iraza, aseme Wanyarwanda swandi za Wanyamulenge watulie, watulie ya kwamba nchi inakuja, nchi inawarejea.
Itawarejea.
Sasa tunajiuliza nchi itatokea wapi? Ule Gitwaza ule apotre iko Amerika, wanafanya contribution kusaidia ile magroupe za armées. Kwa nini sasa sisi Wakongomani tuleye mikono? Pona nini nalo bana, na Bakinwa? Bakinwa oyo baza na mboka oyo baza na exile, tolobi eza mboka ya bakoko, mboka oyo Nzambe nde apesa biso mboka oyo. Botelema tobondela mboka na biso, botelema tobangisa monguna Oyo ayi ayolinga kobotola mboka na biso mpona abalkaniser mboka na biso. Omoni bato nyonso bazoloba ke biso Bakongole tolingi mboka na biso te. Eza moma ngonga ekomi kolakisa bato nyonso ke mboka oyo eza ya Bakongole, mboka oyo eza tosansine na Barwandais te. Barwandais baza na mboka na bango, eza na Rwanda, eza na Rwanda. Bakende na bango na mboka na bango, baluka kimia mpe biso bapesa biso kimia. Ozomona bato bazokufa na Goma, na Nord Kivu, vraiment eza likambo ya mawa oyo tozokoyoka vraiment.
Olingi bakinois bango nde oloba bakinois basala nini mpona kosilisa eloko oyo?
Nalobi na monoko na ngai, nalobi na Swahili. Eza Bakinois bamoko bayebi Swahili te, bango bayebaka nde Mangala. Yango nde na rappeler bango Bakinois, hein? Bato ya Kasavubu, bato ba Lumumba, bato ba Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, bato ya Etienne Tshisekedi, totelema, tobangisa monguna, tokimisa monguna na mboka na biso oyo alingi kobotola biso mboka. Ozomona journaliste, soki totelemi te, nani moto akotelemela biso? Tosala baesclave. Na ntango oyo Barwandais bakoti na mboka na biso, bayi na baguerre kote oyo, omoni bitumba oyo elekaki, bato bakofaki, bafosse commune eza ebele na mboka oyo. Ozoka yango nde tobengi Bakinois, tobengi Baswahili, tosangisa oyo Rwandais aya komona biso, aya kosala biso te lokola baesclave. Bango bamoni ke bango nde bakomi nde bakolo, lokola opinion internationale epesa bango mission oyo ya koya na bitumba na mboka na biso. Bakomi komona biso ke toza baesclave, biso totanga te, toza na ndenge tozali. Mais oyo nazo koyebisa bango nyonso balanda ngai. Ngai nde ambassadeur de la paix Samadar, coordinateur ya baleaders unis oyo ayebi bana ndenge bazotambola, bayebi biso Bakongolais, Bamaimai, toza baopposant te ya gouvernement. Ozoka Babishambuke baza baopposant te ya gouvernement.
Babetaka gouvernement
te. Bamaimai, vrai maimai abetaka gouvernement te. Oyo abeti gouvernement aza mwibi. Ni batu bakona kuwa mangombe kama basoda ndio banapigana. Le vrai maimai, le vrai Bishambuke, il ne peut pas se battre contre le gouvernement.
Tozonga na lingala. Oyebisi, olobi à propos Maimai, nayebi te bango natunaki motuna na Swahili, bango Babishambuke, Maimai, Kijangala.
Koloba Kijangala te, Kijangala wana aza maimai te, mon frère.
Bango mpe
Nalobi eza nde bato misato: Kijangala, Buhirwa, Kapapa. Bango baza bamuibi mpe bazalendo baloko defense bazoluka bango ntongo ti lusange bakokufa.
Mpona kosilisa, olingi oyebisa bakinois nyonso nini? Bango baotala yo, bakinois mpe bango nyonso balobaka lingala, olingi oyebisa bango nini mpo kosilisa émission na biso?
Okay, mpona kosilisa mission na Kibenge TV, bato nyonso balandaka Kibenge TV. Kibenge TV tolingaka bango mpona soki emettre bango nyonso oyo baza libanda na mboka na biso na Congo oyo Zamba akela mpona Bakongole baolanda ngai. Nabengi bango bayeba ke Sud Kivu eza na Rwanda te, Sud Kivu eza na Burundi te.
Bango nde balobaka ke Sud Kivu toza Barwandais, Est mobimba eza baza Barwandais.
No, kozanga koyeba eza liwa ya ndambu. Kozanga koyeba eza liwa ya ndambu. Nalobi Sud Kivu, Uvira oyo toza nango eza na Congo. Ozomona Mobutu ntango azalaki akomaki na Kamanyola. Ntango Mobutu akomaki na Uvira na sucrerie ya Kiliba. Mobutu akoma kote wana.
Pe Kabila akomaki.
Kolakisa Bakinois ke Congo na biso, Uvira eza na kati ya Congo. Mpe président Laurent Désiré Kabila akomaki na Uvira, Kabila akomaki na Uvira, na premier ministre oyo ya kala na ya lelo akomaki ya na Uvira.
Na Joseph
Toyebisi bango basunga biso. Biso toza baleader, biso toza bacombattants, barésistant oyo tozobatela mboka mpo na monguna azwa mboka na biso te. Yango nde.
Merci, merci. Pe Tshisekedi akokoma na Uvira, tozela ye kaka.
Azalaki awa na campagne.
Hey.
Ye mpe mo ye Tshisekedi, bato ya Uvira bapona ye mpo na élection. Cela veut dire que na badéputé ya mboka na biso Uvira, tala kaka honorable Mulimbalimba, Bavota ye awa na Uvira kolakisa ke Uvira eza na kati ya Congo.
Merci, merci.
Na Claude Misare na Bitijula Mahimba Marte, bango nyonso baza ba awa ya Uvira. Uvira eza na kati, eza na territoire national ya Congo, bwana journaliste.
Aha, mpenzi mtazamaji, mtu anavyojazwa mpaka anasema kwa lugha kumaanisha kimemuudhi sana mpaka amejikuta anatuma ujumbe wake kwa Lingala, kwa sababu wale walioko Kinshasa, Bakongo, sijui Equateur ambao lugha ya Kiswahili labda wanakuwa hawasikilizi, mnatutazama muda huu muweze kusikiliza pia kilichojiri aidha anachokiongea yeye. Mzee, kwa upande wako pia una lipi la kuweza kuongea labda kuweza kukamilisha kipindi chetu?
Asante bwana Julius. Mwisho wangu ni kusema ya kwamba guvernema yetu imalize vita katika Kongo. Hatupendi vita. Imalize vita. Ikuje iangalie namna gani itamaliza hii vita vya Haut Plateau, hawa Wagumino, Watwigwanyeho, Warundi wote toka Burundi, waasi wote mahali walipo waje wasake, ili tuone namna gani tutaishi vizuri. Na hawa wenzetu Wanyarwanda wakiita Wanyamulenge, nao hii jina yetu ya Kinyamulenge tunaikatala katakata. Tunakatala, hatupendi jina ya Kinyamulenge, waitwe Watusi wa Rwanda, wageni wa nchi yetu. Hapo tutaishi vizuri. Si vile tutaendelea na vita kama hawamalizi ile dossier ya jina ya Kinyamulenge.
Asante. Aya, asante. Mimi ni London Mshalango wa Israel ndani ya Kibenge TV.
Ni Kibenge TV.